One SK News.
Mheshimiwa Rais, sote ni mashahidi. Miaka 50 iliyopita kwa idadi yetu ya watahiniwa tuliowahudumia miaka yote hiyo, bila shaka yoyote baraza limetumia karatasi nyingi. Sasa tukajiongeza, tukasema katika miaka 50 hii kwa nini tusipande miti? Tarehe 12 Oktoba tulizindua zoezi hili pale wilaya Mufindi, tukapanda miti 5,000 katika shule ya sekondari ya Mufindi na Mtili A ya msingi, lakini tukaziomba kamati za mitihani za mikoa na za halmashauri nchi nzima wapande miti. Tunashukuru zoezi hili limepokewa. TFS walitupatia miti zaidi ya 100,000, lakini na shule wakatumia vyanzo vyao vingine, wamepata kupanda miti. Miti imepandwa mingi sana kati ya Oktoba, Novemba na Desemba hii. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana TFS kwa miche, lakini kamati za mikoa na walimu wakuu kwa kupanda miti na kusimamia zoezi hili. Baraza linaamini miti hii itatunzwa vizuri, itamea na kukua. Aidha, kitendo cha kushirikisha wanafunzi kitapelekea kuweka mtazamo chanya juu ya vijana wetu katika ajenda hii muhimu ya kidunia ya utunzaji wa mazingira. Mheshimiwa Rais, zaidi ya asilimia 46 ya miti duniani imepungua tangu shughuli za kibinadamu zianze. Sasa kutokana na mahitaji ya karatasi, kila siku duniani miti 200,000 inakatwa. Lipo jarida muhimu Nature Portfolio, wao wanakadiria miti 15 bilioni inakatwa kila mwaka kwa matumizi ya binadamu. Lakini ukataji wa miti hauko sambamba na upandaji wa miti. Sasa kukata miti si tatizo kama unakata kwa shughuli za kimaendeleo, lakini unakata miti 15 bilioni, unapanda miti kwa mwaka 1.9 bilioni. Ukifanya percentage unapata percentage ya asilimia 12. Sisi watu wa mitihani, ukifanya kitu chochote ukapata asilimia 12, kwenye grading system yetu umepata F. Sasa hatujachelewa. Upo msemo watu wa mazingira wanasema the best time to plant a tree was 20 years ago. The second best time is today. Tumewaomba wadau wote washiriki kwenye zoezi hili, lakini iwe ni utamaduni tu, hata nyumbani mmoja mmoja apande mti. Nyumba ya milioni 20 yenye miti na nyumba ya milioni 20 isiyo na miti hazifanani. Wataalamu wameandika sana. Nyumba yenye miti ya thamani hiyo hiyo, siku ukiuza utauza kwa faida ya kati ya asilimia 7 mpaka 19. Tupande miti. Mheshimiwa Rais, baraza lilifanya maonyesho ya shughuli zake katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 30 Novemba na kukamilika tarehe 3 Desemba, ambapo taasisi mbalimbali za elimu zilishiriki. Walimu, wanafunzi, wadau walifika katika viwanja vya Mnazi Mmoja wakajionea kazi mbalimbali katika sekta ya elimu nchini. Mgeni rasmi tunamshukuru sana alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Adolf Mkenda. Mheshimiwa Rais, maono na mwelekeo wetu sasa ni kuwa na baraza litakalofanya utahini utakaoendana na matamko mbalimbali ya kisera na miongozo ya kitaifa, kikanda na kimataifa, ikiwemo East African Community Vision ya 2050, African Union Agenda ya 2063 na United Nations Agenda ya 2030, ambazo zote hizi zinasisitiza matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais, mnamo tarehe 19 mwezi wa 8 2023 mwaka huu pale ukumbi wa AICC ya Arusha, wakati ukihutubia katika mkutano wa jukwaa la watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma, ulisema kwa nini hatutoki nje ya mipaka yetu, tunajifungia. Naomba nikuhakikishie kwa baraza hili litaendelea kudumisha ushirikiano na mabaraza ya mitihani ya kikanda na kimataifa. Na hivi ninavyosema, tayari Tanzania tumepitishwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa mabaraza ya mitihani ya Afrika AEAA kwa mwaka 2026, ambapo wanazuoni mbalimbali duniani na Afrika watafika hapa Tanzania kuzungumzia masuala ya utahini na elimu. Lakini baraza litahosti jukwaa la utafiti ya Jumuiya ya Mabaraza Mitihani ya Kusini mwa Afrika mwakani, the Southern Africa Association for Education Assessment.
One SK News.